Mpenzi mtazamaji wa Blessed Media TV, Amsha Afya TV, Kiseke SDA TV pamoja na Mlima Nuru SDA TV. Napenda kukukaribisha sana katika siku ya pili ya kambi hili ambayo leo ni siku ya Jumatatu. Kambi letu la mtaa wa Kiseke mwaka 2025 lina moto unaosema nitakwenda nikimtumaini Yesu. Sasa hivi ni mchana, kipindi cha mgawanyiko wa madarasa. Kuna madarasa mbalimbali katika kambi hili ambapo wana na binti za Mungu wanajifunza kulingana na umri wao. Nitakwenda kukuonyesha baadhi ya madarasa ambayo yanaendelea katika mkutano huu, nawe ufurahie. Karibu ungana pamoja nami. Nyuma yangu kuna darasa la wanaume walio katika ndoa kuanzia miaka 0 na kuendelea juu. Hawa wanajifunza mambo mbalimbali wanaokutana nayo na wanaotakiwa kufanya katika ndoa zao. Karibu ungana nami twende tukaangalia madarasa mengine yaliyopo katika kambi hii. Napenda kukuonyesha darasa hili ambalo ni darasa la wagane pamoja na wajane walio katika kambi hili. Naona wanajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na namna gani wakabiliane na maisha bila waume zao au bila wake zao. Ninaendelea kukukaribisha katika vipindi vyetu, endelea kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Karibu ungana pamoja nami kuona madarasa mengine yanayoendelea katika kambi letu hili la mtaa wa Kiseke. Hapa pembeni yangu kuna darasa la wanawake walio katika ndoa kuanzia miaka 0 na kuendelea. Kama tunavyowaona ni wengi, ni wengi sana, wanapewa mbinu na namna ya kuishi na waume zao katika ndoa wakiwa pamoja na mwanasheria anawafundisha mambo mbalimbali kuhusu ndoa zao. Karibu sana katika kambi letu uweze kujifunza mambo makuu yaliyo katika ndoa, na karibu tena ni kuonyeshe madarasa mengine katika kambi letu. Makambi mtaa wa Kiseke ni moto, tena moto sana, mambo huku kwetu kumenoga. Na sasa nataka nikuonyeshe ndugu mpenzi mtazamaji wetu madarasa ya vijana. Hawa upande wangu wa kushoto ni vijana wadogo ambao wanajifunza ni namna gani ni wataishi katika kanisa na kufanya kazi kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na hapa katika mkono wangu wa kulia ni vijana wakubwa wanaojifunza namna ya kupata mume au mke, au kwa lugha nyingine naweza nikasema wanajifunza ni jinsi gani wanaweza kupata wachumba au watarajiwa katika ndoa ambao wataishi nao katika maisha yao yote. Mpenzi mtazamaji wetu wa vipindi vyetu vizuri vinavyoendelea katika kambi letu, ninapenda kukukaribisha sasa kuungana nasi katika vipindi vingine vinavyoendelea. Hapo kesho tutakuletea vipindi vizuri na tutakuwa live, yani mbashara katika darasa la vijana, tuweze kuona vijana wanajifunza nini katika umri wao wa ujana. Tutakutana na changamoto nyingi, mambo mengi ambayo vijana wanakutana nayo katika maisha yao ya kila siku. Usipende kukosa katika vipindi vyetu vitakavyoendelea hapo kesho. Mungu akubariki sana, na kukumbusha kuendelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment katika YouTube channel zetu Blessed Media TV, Amsha Afya TV, Kiseke SDA TV pamoja na Mlima Nuru SDA TV. Mungu akubariki sana. Nitakwenda nikimtumainia Yesu.